Aya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema, mchezo umekwisha salama na inauma kwa sababu mara ya mwisho kama kumbukumbu zangu zitakuwa sawa, Yanga tumemfunga 2023, si ndio? Yanga ameshinda mechi 5 mfululizo. Tumetoka kumfunga 2-0, amekwenda amekuja ametufunga 5-1, 2-1, 1-0, 1-0, 2-0. Wanastahili kwa performance ambayo Yanga wameionyesha leo. As a team, as an individual player, unamstahili kumpigia makofi Yanga Afrika. Tutaleta ushabiki wetu ubishi, lakini timu bora imeshinda. Tazama first half. Kwa macho yangu nimeangalia kwa takriban dakika zisizopungua 23, Yanga walikuwa kwenye zoni yetu.
Sana kweli.
Walikuwa wanatupress.
Sio uongo kweli.
Na beki zetu zilifanya mistake kama 3 au 2 ambazo ukifanya analysis au ukirani kwenye Excel ukaweka formula, zile mistake mbili walizofanya, possibility ya magoli kutokea ilikuwa ni above 75%. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani Yanga game plan yao ilifanikiwa toka katika first half. Tazama Maxi Mpia Nzengeli anakwenda kupiga kona ya kwanza ambayo Yanga wamepata. Wachezaji wenzake walikuwa kama wana pressure wanautaka, akamwambia tulieni. Mimi nilikuwa namwangalia anafanyia hivi. Mpira unatoka, Maxi anaenda kurusha, anawaambia tulieni. Yaani msio na panic. Sisi tunamshukuru Mungu kwa haya yaliyotokea, tumeyaona. Management yetu naipongeza kwa initiative zote walizokuwa wamezifanya. Benchi la ufundi pamoja na wachezaji wamejitoa, lakini tutarudi, tutakaa, tutaangalia msimu huu tumefanikiwa wapi, tumekosea wapi. Lakini mwisho wa siku mimi ninachokiona, timu bora imestahili kushinda na imeshinda. First half Yanga nadhani alikuwa na goal attempt kama 4-5.
Ya kweli, kweli kabisa.
Goal attempt, hatukuwa na attempt hata moja. Kuna muda nilikuwa namwangalia Ibra Bacca na Dickson Job, walikuwa wamerelax kule nyuma, wanaongea na Diarra. First half Simba tumepiga back pass, mimi nimezihesabu mwenyewe kwa macho yangu zaidi ya 24.
Back pass nyingi sana. Back pass nyingi sana.
First half Yanga amepiga back pass hazizidi 4. Mimi ambazo nazikumbuka nimeziona ilikuwa moja ya Shadrack Isaka Boka na nyingine moja ilikuwa ni ya Dickson Job. Sawa. Sasa ukiangalia maana yake ni nini? Ni kwamba kwa formation Yanga ambayo alikuwa nayo alituwini kwenye first half. Kiungo wetu ambaye tulikuwa tunamtegemea ataibeba timu, Jean Charles Ahoua, kuna muda ulikuwa unaona kama amechanganyikiwa, hajui nini cha kufanya. Kwa hiyo mwisho wa siku homework ya Yanga imewalipa. Sawa. Ametoka alitoka baada ya kuingia Clement Mzize, tuliona beki yetu jinsi ilivyokuwa inapewa eka eka. Ukimzungumzia Pacome, wow, what a performance. Yule mtu anajua mpira. Anajua mpira. Yaani ukiwa mtu wa mpira ambaye una makando kando, hakuna timu Tanzania ambayo haitamani kuwa na mchezaji kama yule. Mimi ni Simba, naipenda timu yangu, lakini kuna baadhi ya mechi za kimataifa ambazo nilikuwa nikipata nafasi na kuja ni kwa sababu ya kumwangalia yule mtu. Yule mtu anajua mpira, anakuentertain. Sawa. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi tutarudi na tunashukuru kwa Yanga kwa challenge ambao wametuonesha, na sisi hatukuwa kinyonge msimu huu. Hata wao wenyewe mpaka tumefika mechi ya mwisho inakwenda kuamua bingwa. Ina maana ukikaa chini ukirudi kwenye makaratasi ukikompea na Simba miaka miwili nyuma, utaona kabisa Simba kuna improvement wameifanya, ambapo sasa sisi tunatakiwa pale pale tulipofika tuendelee, consistency isiishie hapa, tuendelee. Yote kwa yote tunamshukuru Mungu, msimu umekamilika, mapungufu yetu tumeyaona, tutarudi nyuma, benchi la ufundi wanafanya kazi, tutarudi msimu ujao inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia. Aya.
Kaka ulikuwa na mawili ya kudaka. Pia kofia, mwe kofia. Tuondoke mzee wangu. Hela ipo. Vitambi ipo.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema, mchezo umekwisha salama na inauma sababu mara ya mwisho kama kumbukumbu zangu zitakuwa sawa, Yanga tumemfunga 2023, si ndio? Yanga ameshinda mechi 5 mfululizo. Tumetoka kumfunga 2-0, amekwenda amekuja ametufunga 5-1, 2-1, 1-0, 1-0, 2-0. Wanastahili kwa performance ambayo Yanga wameionyesha leo. As a team, as an individual player, unamstahili kumpigia makofi Yanga Afrika. Tutaleta ushabiki wetu ubishi, lakini timu bora imeshinda. Tazama first half. Kwa macho yangu nimeangalia kwa takriban dakika zisizopungua 23, Yanga alikuwa kwenye zoni yetu.
Sana kweli.
Walikuwa wanatupress
Sio uongo kweli.
na beki zetu zilifanya mistake kama 3 au 2 ambazo ukifanya analysis au ukirani kwenye Excel ukaweka formula, zile mistake mbili walizofanya, possibility ya magoli kutokea ilikuwa ni above 75%. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani Yanga game plan yao ilifanikiwa toka katika first half. Tazama Maxi Mpia Nzengeli anakwenda kupiga kona ya kwanza ambayo Yanga wamepata. Wachezaji wenzake walikuwa kama wana pressure wanautaka, akamwambia tulieni. Mimi nilikuwa namwangalia anafanyia hivi. Mpira unatoka, Maxi anaenda kurusha, anawaambia tulieni. Yaani msio na panic. Sisi tunamshukuru Mungu kwa haya yaliyotokea, tumeyaona. Management yetu naipongeza kwa initiative zote walizokuwa wamezifanya. Benchi la ufundi pamoja na wachezaji wamejitoa, lakini tutarudi, tutakaa, tutaangalia msimu huu tumefanikiwa wapi, tumekosea wapi. Lakini mwisho wa siku mimi ninachokiona, timu bora imestahili kushinda na imeshinda. First half Yanga nadhani alikuwa na goal attempt kama 4-5.
Ya kweli, kweli kabisa.
Goal attempt hatukuwa na attempt hata moja. Kuna muda nilikuwa namwangalia Ibra Bacca na Dickson Job, walikuwa wamerelax kule nyuma, wanaongea na Diarra. First half Simba tumepiga back pass, mimi nimezihesabu mwenyewe kwa macho yangu zaidi ya 24.
Pasi nyingi sana. Pasi nyingi sana.
First half Yanga amepiga back pass hazizidi 4. Mimi ambazo nazikumbuka nimeziona ilikuwa moja ya Shadrack Isaka Boka na nyingine moja ilikuwa ni ya Dickson Job. Sawa. Sasa ukiangalia maana yake ni nini? Ni kwamba kwa formation Yanga ambayo alikuwa nayo alituwini kwenye first half. Kiungo wetu ambaye tulikuwa tunamtegemea ataibeba timu, Jean Charles Ahoua, kuna muda ulikuwa unaona kama amechanganyikiwa, hajui nini cha kufanya. Kwa hiyo mwisho wa siku homework ya Yanga imewalipa. Sawa. Ametoka alitoka baada ya kuingia Clement Mzize, tuliona beki yetu jinsi ilivyokuwa inapewa eka eka. Ukimzungumzia Pacome, wow, what a performance. Yule mtu anajua mpira. Anajua mpira. Yaani ukiwa mtu wa mpira ambaye huna makando kando, hakuna timu Tanzania ambayo haitamani kuwa na mchezaji kama yule. Mimi ni Simba, naipenda timu yangu, lakini kuna baadhi ya mechi za kimataifa ambazo nilikuwa nikipata nafasi na kuja ni kwa sababu ya kumwangalia yule mtu. Yule mtu anajua mpira, anakuentertain. Sawa. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi tutarudi na tunashukuru kwa Yanga kwa challenge ambao wametuonesha, na sisi hatukuwa kinyonge msimu huu. Hata wao wenyewe mpaka tumefika mechi ya mwisho inakwenda kuamua bingwa. Ina maana ukikaa chini ukirudi kwenye makaratasi ukikompea na Simba miaka miwili nyuma, utaona kabisa Simba kuna improvement wameifanya, ambapo sasa sisi tunatakiwa pale pale tulipofika tuendelee, consistency isiishie hapa, tuendelee. Yote kwa yote tunamshukuru Mungu, msimu umekamilika, mapungufu yetu tumeyaona, tutarudi nyuma, benchi la ufundi wanafanya kazi, tutarudi msimu ujao inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia.